Habari yako, naitwa Dr. Damaki, mmiliki wa Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili ambacho kinatibu kwa kutumia mimea asili isiyokuwa na kemikali ya aina yoyote. Watu wengi wamekata tamaa, hasa kulingana na kutumia dawa sehemu upande wa pili na kushindwa kupata kile ambacho wanachokikusudia. Lakini tukushauri, kama ni wewe, ni ndugu yako amekata tamaa na pengine ameona sasa hana namna yoyote katika maradhi alionayo, basi tukushauri atembelee kwenye taasisi yetu ya Song'wa Traditional Clinic ambayo imesambaa sehemu kubwa sana Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Kwa Tanzania tunapatikana mikoa yote ya Tanzania ikiwepo visiwani Zanzibar, lakini pia nje ya Tanzania katika nchi za Afrika tunapatikana Kenya, Mtua pale, lakini pia tunapatikana Botswana pale, tuna maeneo ya Gaborone, lakini pia tunapatikana maeneo ya Zambia, tunapatikana Malawi, tunapatikana South Africa Pretoria. Kwa hiyo tuna sehemu nyingi ambazo Kongo, Lubumbashi pia tunapatikana. Kwa hiyo kama ni wewe, ni ndugu yako ameteseka, basi tukushauri uweze kututembelea sehemu yoyote ambapo upo karibu na mikoa au nchi hizo tulizotaja, lakini pia tumekuwa tukituma nchi zote duniani na wamepokea dawa kwa uaminifu na wamesaidika, na tunashukuru Mungu kwa namna ambavyo wamekuwa wakitutumia kusaidia wengine maradhi au matatizo ambayo yanawakabili. Kuna watu wengi wamekuwa wakitamani sana kupata watoto mapacha, na hii imekuwa ni tamanio la wanawake wengi, lakini wengi wamekuwa wakishindwa kupata mapacha kwa sababu pengine wakiwa wakiamini kwamba hawana historia ya familia yao ya kupata mapacha, japo wanahitaji kupata mapacha. Lakini habari njema kwako wewe unayetusikiliza, au pengine kwa ajili ya mwenzako ambaye pengine alitamani lakini alitusikiliza kidogo, umetusikiliza, tukushauri sasa kwamba kuna uwezekano wa kupata mapacha hata kama kwamba hauna historia ya mapacha. Kwanza labda uweze kujifunza kitu kimoja. Mapacha wanapatikana kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni ya historia ya kifamilia. Maana yake kwamba kama kuna historia ya kifamilia ndiyo inaweza ikakusababisha wewe ukapata mapacha, na hii ni bahati. Maana yake sio kwamba ukiwa kwenye historia ya kifamilia ndio utaweza kupata mapacha, hapana. Inatokea tu kama bahati, kwa sababu ya historia ya familia unaweza ukapata mapacha. Lakini njia nyingine ni ya kiteknolojia, maana ya kupandikiza kwa njia ya kisayansi. Kwa hiyo kuna watu ambao pia wanaweza kupata mapacha kwa njia ya kisayansi, kwa maana ya teknolojia ya kupandikiza. Hii pia ni ghali, ni gharama kubwa, ambapo na imani kwa mwananchi yote wa maisha ya kawaida ni ngumu sana kuimudu hii, japo ni njia ya pili ya mtu kuweza kupata mapacha. Hii ni njia ya pili ambayo sio ya kulisi, una uwezo kuipata mtu yoyote muda wote unapohitaji, lakini kwa mwenye uwezo. Kigezo tu nadhani hapa ni kwa mtu mwenye uwezo. Lakini njia kuu ya tatu ni ya kutumia dawa yenye sifa na yenye uwezo wa kupevusha mayai mawili kwa wakati mmoja na kupata mapacha. Hii utaikuta sehemu moja tu, Song'wa Traditional Clinic, kituo cha tiba asili kwetu sisi, ndiyo tuna dawa pekee ya kukupa sifa ya kupevusha mayai mawili na ukaweza kupata mapacha. Na tuna dawa yetu inaitwa Mbasa. Tuko na dawa yetu hapa Mbasa, ambayo ndiyo ina uwezo wa kufaisha wewe ukapata watoto mapacha bila ya gharama kubwa kabisa kama ya teknolojia, lakini bila kujali una historia ya kifamilia ama huna historia ya kifamilia, lakini utaweza kupata watoto mapacha. Lakini kama kwamba uko na changamoto ya kubeba mimba, maana una tatizo la mfumo wa kawaida wa kubeba mimba. Tuchukue mfano kama ukuta pengine na changamoto ya hormone imbalance, kwa maana siku zake hazieleweki, mimba pengine alikuwa na historia kwa kipindi cha nyuma kwamba mimba inaingia inatoka, au wakati mwingine mimba hashiki kabisa, hata kama akitembea kwenye siku zake za hatari. Mtu huyu tutashauri atumie dawa aina mbili. Dawa ya kwanza ambayo itakuwa ni ya kutengeneza mfumo wake wa uzazi, ambayo tuna dawa yetu inaitwa Lonzwe, ambayo ndio yenye sifa hiyo, ambayo itatibu mfumo wake wa uzazi, itatengeneza hormone imbalance, lakini kama ana changamoto ya fungus na PID itaondoa na itampa sifa ya yai kuweza kukomaa kwa wakati. Sasa akitumia dawa hii ya Lonzwe, sasa ndipo anapoweza kutumia na hii ya pili ya kupevusha mayai mawili, na ataweza kubeba mimba ya watoto wawili. Kwa hiyo sasa unaona kwamba Mbasa, dawa yetu ya ubeba mapacha, inataka wewe ukutwe kama una changamoto ya ubebaji mimba, basi unatumia dawa ya Mbasa peke yake na utabeba mapacha bila shida yoyote. Lakini kama kwamba una changamoto ya ubebaji mimba, maana yake itakulazimu utumie dawa mbili, ya kwanza ya kutengeneza mfumo na ya pili ya ubebaji mimba mapacha. Na jinsia unaweza ukachagua jinsia yoyote, kwamba unataka jinsia ya kike au ya mchanganyiko au wa kiume peke yake. Yote haya yanawezekana. Mara baada ya kutumia dawa yetu ya Mbasa, tutakupa mwongozo ni namna gani sasa upate jinsia ambayo unayohitaji mwenyewe na utapata bila shida yoyote. Watu wengi wametumia dawa zetu ya Mbasa na wamepata watoto mapacha bila shida yoyote. Tukushauri mama au baba kwamba mtoto wako ni mtoto wako, mtoto wa jirani ni mtoto wa jirani. Jifunze kwa Ibrahimu pamoja na Sara, hasa kwa Sara ambaye ni mwanamke aliyekaa miaka mingi bila kupata mtoto, lakini tunaona namna ambavyo hakuwa na amani, ile familia haikuwa na furaha. Lakini tunaona mwisho wa siku tunaona kwamba Sara wanashauriana na mume wake aweze kutembea na kijakazi ambao ni house girl leo, aweze kubeba mimba wapate mtoto katika ile familia. Lakini tunaona kwamba pamoja na kwamba kweli ilifanyika jambo hilo na Ibrahimu akapatikana mtoto Ismail, lakini bado tunaona kwamba Sara hakuwa mwenye furaha ndani ya moyo wake wa nafsi yake, kwa sababu mtoto yule hakuwa mtoto wake. Lakini Mungu akaliona jambo hilo, na ndipo pale alipomwambia Ibrahimu kwamba naye mwana mkeo Sara atapata mtoto kupitia tumbo lake mwenyewe. Tunaona Sara alivyoambiwa na mume wake hakuamini kutokana na umri aliokuwa nao. Kumbe uamini kwamba jambo lolote ambalo wewe unaona mwanadamu uliwezi, kwa Mungu linawezekana. Yawezekana wewe kwamba leo hii ulikuwa umekata tamaa umri ulionao kwa kwamba huwezi kupata mimba, lakini Mungu amekupa nafasi ya kunisikia mimi. Maana yake Mungu amekuonyesha ni wapi ambapo utaweza kupata mtoto. Kwa hiyo tunaona Ibrahimu amemweleza Sara na Sara kweli akaja akapata mtoto wake. Tunaona baada ya Sara kupata mtoto wake ndipo alipojiamini kama mwanamke, na ndipo sasa Ismaili baada ya kutaka mama mke yule kijakazi kutaka kujionyesha kuamini, tunaona kwamba Sara akamwambia Ibrahimu, naomba umtoe huyu mwanamke wako hapa na mtoto wake aondoke. Lakini nguvu hiyo aliipata Sara baada ya kuwa yeye na mtoto wake mwenyewe kutoka katika tumbo lake. Kwa hiyo tukushauri mama, tukushauri baba, kama wewe mmekaa katika ndoa hamjapata mtoto, au mko kwenye mahusiano yenu hamjapata mtoto na pengine mlitamani kupata mtoto, ni wakati ambao Mungu leo amenitumia mimi nikufikishie taarifa hii. Inawezekana, maana Mungu alipomuumba mwanadamu na alipokuwa anampa agizo alisema, nendeni mkazae muijaze dunia. Maana yake hili ni mke na mme. Maana yake mke na mme ndio mnaweza kuijaza dunia, lakini hakusema mme nenda kaijaze dunia au mke nenda kaijaze dunia. Maana yake nendeni mkaijaze dunia. Maana ushirikiano wa mke na mme ndio unaweza kusababisha mkapata watoto. Kwa hiyo tukushauri mama, usiache mme peke yake. Yawezekana mbegu zake ni dhaifu, atungishi mimba, au utabebaje mimba? Mama, yawezekana changamoto, mfumo wako wa uzazi uko vizuri, utabebaje mimba? Tukushauri. Song'wa Traditional Clinic ni taasisi kubwa ambayo imesambaa Tanzania nzima na nchi jirani nyingi za Afrika imezunguka. Tuko Kenya, Malawi, Botswana, South Africa, Zambia, kote kule tuna vituo vyetu ambako utaweza kupata huduma, na hata Ulaya tumekuwa tukituma dawa kwa uaminifu nchi zote duniani na watu wanapata dawa. Kwa hiyo chukua namba yetu ya simu uweze kututembelea. Labda kile hapa tukukumbushe, kwa Tanzania tuko mkoa wa Kilimanjaro ambao ndio makao makuu yetu, Moshi Kibosho Road. Lakini kwa Dar es Salaam tunapatikana Mbezi karibu na stendi ya Magufuli. Lakini kwa Mwanza tuko Buzuruga karibu na shule ya msingi. Lakini kwa Arusha tuko Banda Mbili Mbauda pale. Banda Mbili Mbauda kituo chetu kinapatikana. Lakini pia tuko Kigoma. Lakini pia tunapatikana Mbeya Nzove pale.
Lakini tunapatikana Zanzibar Fuoni pale. Lakini pia tunapatikana Simiyu Maswa pale Mnadani B, maarufu kwa Mama Alfonsi. Lakini pia tunapatikana maeneo ya Kahama mjini pale. Lakini tuko Morogoro mjini pale karibu na mahakama ya mwanzo Mazimbu. Lakini tunapatikana Dodoma pale Emausi ya kwanza karibu na shule ya Anglikana DCT. Kwa hiyo tuko karibu nchi mkoa yote Tanzania. Kwa hiyo tupigie namba yetu unayoiona hapo ina display. Utaanza na +255 kwa walioko nje ya Tanzania, lakini walioko Tanzania unaweza kuanza na 0752 629252. Lakini pia unaweza kutembelea kwenye website yetu ya www.damakiherbalclinic.co.tz. Lakini pia YouTube unaweza ukaingia kule, utaingia YouTube pale utabonyeza Damaki TV, utakuta video zetu zenye mafundisho mengi sana na utaweza kujifunza mengi sana. Instagram pale utaandika Song'wa Traditional utatupata. Lakini pia Facebook utaandika Damaki Herbal utaweza kutupata. Afya yako jukumu letu. Nasi tumekuwa tukisema siku zote kwamba sisi sio wale wale. Afya yako jukumu letu.